Dokta Mwinyi oye! Mbona kama mko Mjini Magharibi vile? Dokta Mwinyi oye! Makamu wa pili oye! Zipa safi! Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Hemed Suleiman Abdullah, Jaji Mkuu wa Zanzibar kakaangu Hamis Ramadhan Abdallah Shabani, Waziri wa Kazi na Uwekezaji kakaangu Sharifu Ali Sharifu, ukiwa umeambatana na mawaziri mbalimbali akiwemo kiongozi wangu Idrisa Kitwana Mustafa, Spika, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi dadangu Mwanaisha Hamis Juma, sambamba na kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Magharibi mzee wangu Mohamed Rajab Sut, viongozi mbalimbali mliohudhuria, wana michezo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe kutokana na kibali chake ametupa afya, akatupa uzima na siha na uwezo wa kukutana hapa leo hii katika matembezi muhimu sana ambayo haya yameelekea na kufikia hapa katika kiwanja hichi muhimu kitakachoweza kujenga historia siyo ya Zanzibar tu bali ya Afrika Mashariki na Afrika kwa pamoja, ambacho kimejengwa katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Lakini kipekee kabisa tuchukue nafasi hii kumshukuru kiongozi wetu wa kitaifa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kutokana na maono yake yeye pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan, miongozo yao wanayoitoa leo Zanzibar na Tanzania iko katika amani, utulivu na mshikamano mkubwa sana, ambapo wao wamepanga kutuletea maendeleo, wewe ukiwa kinara wa kuwasaidia na sisi tunafuatilia. Tunakushukuruni sana na tunasema asante sana. Lakini tatu, tukushukuru wewe Mheshimiwa Makamu. Tunajua kwamba ratiba yako imebana sana. Leo una viungu viwili katika muda mmoja, una matembezi yako katika taasisi ya Baraza la Wawakilishi, lakini ukaona uungane na wananchi wa Fumba ili kuja kuhakikisha kwamba tunatoa msukumo na unaungana nasi katika kuhamasisha jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi juu ya maendeleo yanayoletwa katika eneo hili la Fumba. Lakini Mheshimiwa Makamu, niweze kukwambia kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zake kubwa anazozichukua na alama anazoziacha, hasa ukitizama katika uwekezaji mkubwa ambao umeshika kasi katika Zanzibar yetu, lakini hasa katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, lakini pia katika eneo hili la Fumba. Sisi kama ni wananchi tunawashukuru sana. Fumba oye! Lakini kutokana na miongozo hiyo, wewe ukiwa kama ni mtendaji mkuu wa serikali umekuwa ukitupa miongozo, ukitupa maelekezo, na tunaamini kwamba tutaitekeleza, huku tukiwa tunahakikisha kwamba na tunakuahidini amani, utulivu na mshikamano katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi Utazidi kuimarika, utakuwa na mshikamano mkubwa, lakini pia kila mwananchi atafanya shughuli zake bila ya bughudha wala kuweza kupata shida kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Makamu oye! Mwisho kabisa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, tunaomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiwa wewe ni mtendaji mkuu wa serikali. Mwambie Mheshimiwa Rais kwamba sisi tuko pamoja naye, tunampenda, tutamlinda na tutamtetea kwa hali yoyote ile. Lakini pia tunamtakia afya njema, tunamtakia awe na maono makubwa zaidi kuliko haya kwa ajili ya kuiletea maendeleo Zanzibar. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Makamu, nasema hivi, mwenyekiti yupo na ilani hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana, nashukuru kwa kunisikiliza.